Watanzania wenzetu na wewe ukiwemo, Watanzania wenzetu waliopata fursa ya kutunukiwa elimu hii waliohitimisha leo. So hii kama taasisi ya serikali inayosimamiwa na Wizara ya Fedha na Mipango, ulikuwa ni wajibu wetu kuja kushuhudia hilo, na mimi kama mgeni rasmi nimetimiza majukumu yangu kadri nilivyokuwa wamenikaribisha. Lakini kwa ujumla wake, kwa maana ya serikali, tunajisifia sana kupata Watanzania wengi na hawa waleo walioelimika kwa ngazi hizo, ili waende kuwa na tija zaidi kwenye shughuli zao. Kama mlivyosikia, wapo ambao tayari ni waajiriwa wa serikali lakini walikuja kupata elimu zaidi hapa. Wako ambao si waajiriwa wa serikali, tumetoa wasaa wakaangalia fursa za kujiajiri wao wenyewe. Ziko sekta nyingi tu huko kwenye sekta binafsi, lakini pia watakapopata fursa ya kuajiriwa na serikali na taasisi zingine za ndani na nje ya nchi na zingine za kimataifa, basi sisi kwetu kama taifa tutakuwa tumejivunia Watanzania wenzetu kuwepo na ajira hizo. Wanapokuwepo kwenye nafasi yoyote ya kujiajiri ama kuajiriwa, kwetu sisi tunaongeza tija kwenye shughuli zao. Nilisema kuwa kama hakupata elimu hii aliyoipata hapa na elimu aliyoipata hapa leo ni vitu viwili tofauti. Kama hii aliyoipata hapa leo, ufanisi wake katika kazi zake ungelikuwa kiwango cha chini, lakini kwa kuwa tayari sasa hivi anazo nyenzo za kufanyia kazi, kwetu sisi kama taifa tunajivunia na kuwa ni mtu mwenye tija. Nimewaasa pale wasiwe wavivu, wazembe, wawe na watu wabunifu wanaojiamini, na kwa ujumla wake ndio unakuwa na taifa la watu wanaoweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo ninawapongeza sana management, uongozi wa taasisi hii kwa kuwalea hawa vijana tangu walipoanza mpaka siku ya leo wameweza kuhitimisha masomo yao na kupata vyeti mbalimbali. Na kwa niaba ya serikali ninaipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kutoa elimu ya msingi mpaka kidato cha 4 bure, na baadaye hawa hawa ndio wanaokuja mpaka kusoma kwenye hizi taasisi. Tunaendelea kuwa na Watanzania wengi walioelimika. Kaeni mkijua wawekezaji wanapotoka nje kuja kuwekeza hapa watahitaji kupata Watanzania wa kufanya nao kazi wenye elimu inayokubalika. Tumewaambia hapa wawe na viwango vya kimataifa, nililisema kwenye hotuba zangu. Kwa hiyo ndo hayo sisi tunayoyaimba na kuwaasa huko mbele ya safari, unapokuwa na taifa lililoelimika na limetajwa kwenye dira ya taifa ya miaka ya 2025, kuwa na taifa la watu walioelimika na wanaopenda kujifunza zaidi kulingana na wakati unaokuwepo.
Kwa majina naitwa Profesa Caroline Nombo, ni mkuu wa Chuo cha Uhasibu Tanzania. Leo tumekuwa na siku nzuri, siku ambayo ni ya mahafali ya 18 ya taasisi yetu, ambapo tumeweza kuwatunikia wanafunzi 5548 awards mbalimbali, vyeti vya aina mbalimbali. Kuna wale ambao wamepata cheti cha awali, kuna wale waliopata cheti cha technician certificate, waliopata diploma na waliopata shahada zao katika maeneo ambayo tumebobea, hasa maeneo ya uhasibu, maeneo ya ugavi na ununuzi, mambo ya uongozi wa rasilimali watu, uendeshaji wa biashara, public sector accounting and finance. Hayo ndio maeneo ambayo tumebobea. Kwa hiyo wanafunzi walio hitimu leo wamehitimu katika nyanja hizo ambazo sisi TIA ni wabobezi kwazo. Tunafahamu sasa hivi soko la ajira Tanzania liko finyu, lakini hatuelimishi wanafunzi wetu tu kuweza kuajiriwa, tunawaelimisha wanafunzi wetu pia kuweza kujiajiri. Pale endapo watafanikiwa kupata ajira katika sekta binafsi, katika sekta ya umma ni bora, lakini tunafahamu soko la ajira ni finyu. Kwa hiyo tunawaasa wale watakaoajiriwa waende wakaonyeshe weledi, kwa sababu katika taaluma ambazo wamejifunza tumewafundisha kuwa na weledi, kuwa na integrity katika kazi wanazofanya. Lakini kwa wale ambao hawataweza kuajiriwa katika sekta za binafsi au za umma, basi mbinu na mafunzo waliyoyapata katika taasisi hii yawasaidie kuweza kujiajiri na kuendesha gurudumu la maendeleo.